We start by saying Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We belongs to Allah and will return to Him. My name is Mohammed Ashkir, chairman of Kumade in Coast Community. We are very much saddened, traumatized by the event that has taken place, by the death of young souls, two young souls. What we are saying, the pool was lacking safety requirement. There was no warning sign. There was no lifeguard to attend. There was no demarcation. There was, in fact, nothing to warn people, especially children. What has happened is frequently occurring in Mombasa since it's coastal area. People are coming to holidays here. We urge the local government, especially the county government, led by Honorable Abdulswamad Nassir, they should enforce the safety of each and every swimming pool within the county. We are losing life unnecessary. What we are telling, we will follow the due procedure to make sure we got the due rights, justice required. We need to prioritize on human safety. We don't need to prioritize, commercialize on innocent lives. We urge the owners to make sure they prioritize on the safety of the pools. We also urge, condole with the family to have faith. This is Allah decree and it was supposed to happen the way it has happened. We say pole sana.
Majina, mimi naitwa Abdikadir Dekow. Mimi ni family spokesman of this tragic happened that at our place, and actually we are very much hearted on the incident that happened in Mombasa at Asia Apartments. Our children and their family came for a holiday, a short holiday, since those schools are closed, and they happened to be taking that apartment, Asia apartment. The incident happened was very much ni jambo la kutamausha, and actually it created us very heartbroken, simply because the Asia apartment, the swimming pool was not properly demarcated, and actually there was no lack of supervision. There was actually lack of supervision, and I quote here, there's the supervision, the lifeguard or trained staff monitoring weren't available. The safety equipment and first aid kits weren't there. The pool rules and were not clearly written there. Also, there is in hygiene, the swimming pool itself was dirty and full of chlorine. And there was no any emergency preparedness. That's why our two innocent children were lost. And swimming pool cases has become rampant, and we really need to curb. And I will urge the government to come forward, especially the county government, to come forward and actually address this issue immediately, because that issue is actually is not coherent in our minds.
Mimi naitwa Mohamed Nur, County Commissioner Mombasa. Ningependa tu kusema kwamba ningependa kupatia kwanza pole wale walipoteza watoto yao wawili. Mombasa inajulikana ni pali ya watu kuja holiday, na wakati huu shule imefungwa. Naambiwa hiyo familia walisafiri kwa SGR wakakuja usiku karibu saa 10, na mwendo wa saa 6 baba yao alienda kutafuta chakula ya watoto waweze kukula. Na nasikia watoto wanakaa fourth floor waliweza kuteremka chini, walikuwa na ngoja baba wao. In the process wakaona swimming pool, na hiyo swimming pool imeandikwa hapo ati no lifeguard. Any swimming pool must have a lifeguard. Lazima ikuwe na safety procedure, kwa sababu wengine hata hiyo maandishi wanaandika hapo mtu hawezi ona.
Pengine mtu hata na macho hawezi ya kusoma hiyo maandishi. So ni jukumu la hiyo apartment kuona kwamba all apartments Mombasa kuweka safety measures for their customers, wale especially wako na BNB. Na pia ningesema tu ya kwamba kama serikali, watu wa DCI walikuwa huko, watu wa Occupation and Safety Department pia walikuja huko kuandika report, na tuta review the CCTV, nini ilifanyika hasa.
Kwa jina naitwa Ali Sheikh Adan, one of the chairman of the community, Kushat community chairman. Kwa kweli tumehuzunishwa na hii incident ambayo imetokea jana, na ya kushangaza ni kwamba si incident ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Hii imerudia within the scope of 2 years, that is from 24 to now, it is almost three students ama three child who have demised within such a pool. Na hatujui kwa nini management, na hii ni kwamba hakuna kitu ambayo inaweza compensate kwa life kwanza. Life cannot be compensated in any cost. Lakini ni ya kwanza ni kwamba management ambapo wana hizo either apartment au pool ndio huwa wana negligence, na hiyo negligence inatakana serikali kuu ama serikali ya county iwe tie maanani kwamba precautions amesetiwa hizo pool. Imekuwaje pool iko open tu wazi kama ambapo hakuna nini guidance, hakuna take care, hakuna nini, hakuna yani any sort of precaution hakuna. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni kusudi na ni negligence, na hayo tunataka tu serikali kuu na serikali ya county ifuatilie na wajibike wa wale ambao wanahusika na hiyo ku lose hiyo maisha ya watoto.
Kwa majina kamili najulikana kama Mama Jamila Ibrahim kutoka Mombasa. Kilichotuleta hapa leo ni mkasa kama mwaka juzi ambaye ilifanyika Pakistan Point. Kuna familia yetu ambayo ilisafiri na kuleta watoto wao kwa matembezi ya likizo hapa Mombasa. Walipata kushika BNB Nyali Asia Apartment Nyali. Ilikuwa ni jana. Katika ile harakati familia imefika katika BNB, walikuwa wanajaribu kupata kuingia ndani kupanga mzigo yao. Mama na baba walikuwa na shughuli ya kuingiza mzigo na kujiandaa, walikuwa na watoto wamewafuata, na watoto pia katika ile pilika pilika ya wazazi wameingia ndani wakapata kuona swimming pool ambaye ni kisima cha kuogelea. Hawajui ni deep kiasi gani, hawajui ya watoto ni gani na watu wazima ni gani. Hapo watoto wetu walikimbilia swimming pool ambaye ni ya watu wazima, yani ni deep 8 point something, yani ni very deep for them because msichana mmoja ule mkubwa Aisha alikuwa mwaka 13 na Hamdi alikuwa mwaka 7. Watoto walipata kuingia kwa ile swimming pool, ilikuwa very deep. Hapo ndo walipotelea kwa maji, tukapatwa na mkasa ya kupoteza roho mbili kwa mahali moja, ambaye ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini kulikuwa na negligence kubwa sana. Hapajaonekana security pale, hapajaonekana life saver pale ya kuelekeza watoto wasiingie pale, waingie kwa ile ya watoto, ama wazuie watoto wasiingie kabisa kama hakuna ya watoto, ama hiyo ni deep kiwango gani, watoto hawajui. Hii mkasa imetukumba kwa muda mrefu sana. Tumepoteza roho nyingi kwa negligence ya kuwekwa swimming pool bila kutimiza kinachotakikana, ambaye ni life saver, security pale. Umekomboa nyumba, ni nyumba ya biashara, umekodesha apartment yako na hujajali, umeweka swimming pool na swimming pool hujahakikisha usalama wake ni kiwango gani, hujaweka life saver, hakuna security. Tunanung'unika na tunasikitika sana, inatuuma na inatuudhi zaidi, kwa vile si mara moja wala si mara mbili. Familia yetu imekosa wale watoto, sasa ni Allahu ya rahma. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun, inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Ni sikitiko kubwa sana kwa wanabiashara kwa kutafuta pesa bila kujali. Watafuta pesa, lakini angalia maisha ya wale watu unawakaribisha pale, itakuwa vipi? Umekamilisha kila kitu, umechukua BNB, je, umeweka swimming pool, Umepamba kila kitu. Je, security iko sawa? Pale umeweka swimming pool, life saver wako kweli? Sisi ni wanadamu, watu wazima wenyewe hawajakamilika. Je, watoto wachanga? Je, watoto ni wachanga, hawajajua mambo ya swimming pool. Wametoka Nairobi, wameona maji, wanajua ni ya kuogelea, ni kisima cha kuogelea, wametumbukia ndani, leo wamepoteza maisha, watoto wawili kwa pahali mmoja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni mkasa mkubwa kwetu, ni kisa inatuuma sana. Tungependa serikali ipate kuingilia na ichukue hatua kubwa kwa mambo kama hii. Hii mambo imetukumba mara nyingi. Mwaka jana tulipoteza mtoto wa Yusuf, msichana wetu aliaga dunia, na leo tumepoteza wasichana wawili wengine. Je, kesho itaendelea ama itasimama?